Katika maisha, kila binadamu kuna vile ipo siku ama kama hayajakufika basi huenda yakakufika. Lazima utapatwa na changamoto, lazima utapata mitihani ya dunia. Kuna mitihani mingine ambayo inavumilika, kuna mitihani mingine ambayo kwa kweli inapokufika, wakati mwingine hata unaweza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Inaeleweka, sisi ni binadamu na hatujakamilika. Kuna wale wanashindwa kabisa kujizuia wanapopatwa na mitihani na wakajipata wanabubujikwa na machozi. Pia bado inaeleweka. Japo kuna wale ambao saa zingine wanakuambia usilie, usilie, ndo kawaida mitihani na nini na nini. Inaeleweka pia, lazima umfariji mwenzako. Kuna hili swala la kuwa peke yako na kutoa machozi. Tena ukalia kweli kweli, watu wakaona sasa huyu kachizi nini? Hapana. Hii ni njia mojawapo ya wewe kuweza kupata afueni ya kile unachokisikia baada ya kupatwa na tatizo au hata mtihani. Unapoona mtu amekaa peke yake na analia, wakati mwingine usikurupuke tu kwenda kumwambia usilie, sijui ni kawaida na nini na nini. Muache alie, muache akae peke yake alie. Akishamaliza, baada ya hapo sasa unaweza ukamfuata ukamweleza kwamba sawa, kulia ni sawa, lakini sio eti ukilia ndo matatizo yataisha. Lakini amini usiamini, kutoa machozi, kukaa peke yako pahali na kutoa machozi, hiyo ni njia mojawapo ya wewe kuweza kujisaidia, kuweza kupata afueni ya kile unachokihisi ama unachokisikia mwilini ama unachokihisi katika mwili wako baada ya wewe kupatwa na matatizo au hata mitihani ya dunia. Upo